TV. Hii ni An-Nisaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun wa ba'd. Wapenzi wetu watazamaji wa An-Nisaa TV, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, tunawakaribisha tena katika kipindi chetu ambacho tunaendelea nacho katika musalsal hii ama silsila hii inayosema tujifundishe tabia njema. Na naamini kwamba bado tuko kwenye kuyatafuta yale ya muhimu katika kujifundisha tabia njema, kwa sababu tabia njema ndilo jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia akatuambia vinavyomuingiza mtu katika janna ya Allah tabaraka wa taala ni mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni taqwallahi subhanahu wa taala, na jambo la pili ni tabia njema, husnul khulq, tabia njema. Kwa hivyo leo ndugu zangu katika iman, katika kipindi chetu cha leo, katika darasa letu la leo, katika unwani kuu ya kufundishana tabia njema, leo tutafundishana umuhimu wa silatur rahim, umuhimu wa silatur rahim. Silatur rahim ama silatul arham maana yake ni nini? Maana yake ni kuunganisha kizazi au kuunganisha familia, ambalo jambo hili limekuwa ni jambo ambalo wengi katika watu wanalichukulia ni jambo la rahisi kukatana na watu kupuuzana. Utamkuta baba haelewani na mtoto au mtoto haelewani na baba, vile vile hata wajomba au maami au mashangazi, ikawa mtu haelewani nao. Na hawa wote ni katika al-arham ambao Allah tabaraka wa taala ametuhimiza sana katika kuwashika, ametuhimiza sana katika kuunganisha. Na katika kuunganisha kizazi au familia kuna umuhimu mkubwa sana katika uchumi, katika mazingira ya kiduniani, vile vile katika siku ambayo mwanadamu atakutana na Mola wake. Sheikh anatuambia innal islama dinul wafa wassafa, hakika Uislamu ni dini ya utekelezaji na dini ya usafi katika kuyafanya mambo. Vile vile Uislamu ni dini ndani yake ambayo kuna mahaba wal ikha na undugu. Uislamu lazima haya yapatikane, utekelezaji wa mambo, vile vile kupendana. Uislamu unataka watu wapendane, vile vile unataka al-ikha, undugu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, kitu cha kwanza alichokifanya, akha baina almuhajirina wal ansar, alitengeneza udugu kati ya watu wa Maka na watu wa Madina. Akawafanya watu wa Maka wawaone watu wa Madina ndugu zao, na watu wa Madina wawaone watu wa Maka ni ndugu zao. Ndiyo jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya. Vile vile Uislamu unataka albirru wassila wal ihsan, unataka watu wafanye wema katika kuunganisha kizazi na vile vile wafanye ihsan katika kuwafanyia watu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema katika Suratul Bakara aya ya 195, wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda wale ambao wanafanya wema. Fanyeni wema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kujitolea katika kufanya wema. Na sitaki kueleza wema kwa upana wake kwa sababu hii ni mada nyingine kando, lakini sisi tuko katika silatul arham, katika kuunganisha kizazi. Manake kuunganisha kizazi ni katika jambo kubwa na ni katika mambo mema ambayo Uislamu wetu umetuamrisha kuyafanya. Sheikh anasema wa inna minal ihsan, na hakika katika kufanya wema, alladhi hatha alayhi alislam, Wema ambao kwamba Uislamu umehimiza tuufanye wema huo. Waraghabat fihi sharia, na sharia yetu ikaraghibisha, ikatilia nguvu na morali ya kwamba tunatakiwa tuufanye wema huo. Anasema silatul arham ni kuunganisha kizazi. Katika wema tunaotakiwa, katika aya tuliyosoma ya 195 katika Suratul Bakara kwamba Allah anasema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, hakika Allah anapenda wenye kufanya mema. Basi miongoni mwa kufanya wema silatul arham. Ayuha almushahidun alkiram, ndugu zangu watazamaji ambao muko mbali nchini na nje ya nchi, mnatakiwa muzingatie katika ihsani hii ya silatul arham. Leo kuna watu hawazungumzi na wajomba zao, hawazungumzi na mabibi zao, hawazungumzi na mababu zao kwa kigezo cha kuwapatia majina, pengine labda yule ni hasidi, yule ni mchawi, yule ni kadha ni kadha ni kadha ni kadha. Alhasil ni kwamba ameweka kitu ambacho kimeweka utesi kati yake yeye na yule mjomba wake, mpaka wengine wakafikia hadhi ya kufika kusema ya kwamba nikifa usije kunizika, na ukifa sitakuja kukuzika. Asema wa huwa ma'dudu fi makarimi al-akhlaq wa nabiliha, na kusilatu rahim, yani kuunganisha kizazi ni jambo linalohisabikana fi makarimi al-akhlaq, ni katika tabia njema, wa nabiliha, na kutakatika kwake, wa tayyibul adabi wa jamaliha au wa jamiliha, na vile vile ni katika adabu nzuri, yani kusilatu rahim ni adabu nzuri na ni uzuri. Wallahu azza wa jalla, na Allah mwenye nguvu na utukufu, min sha'ni rahim, kuhusiana na jambo la kizazi, Allah subhanahu wa ta'ala ameliunganisha jambo la silatu rahim na takwa Allah katika wasia wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratu Nisa aya ya mwanzo kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mwogopeni Allah mola wenu ambaye kwamba khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Manake asili ya watu wote ni Adam alayhi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan, akaumba kutokana naye mkewe na vile vile akasambaza kutokana na hao wawili hao, yani Adam na Hawa, rijalan kathira, watu wengi, wanaume wengi, wa nisaa na wanawake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi alarham wal arham, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba tasaaluna bihi, kunakuwa na tasaulun, yani mnaulizana kati kuhusiana na Allah tabaraka wa taala, wal arham, na muogope Allah kuhusiana na arham, yani silatul arham, kizazi. Inna Allaha kana alaikum rakiba, hakika Allah ni mwenye kuwachunga, hakika Allah juu yenu ni mwenye kuwachunga. Sheikh anasema wattaqul arhama an taqta'uha, muogope kuhusiana na kizazi msije kukikata. Walakin birruha, lakini kifanyieni wema kile kizazi. Manake kama ni wajomba ni mashangazi, wafanyie ihsan, wafanyie wema. Wasiluha, waunganishe, tafuta kila njia, wala usishabikie ndugu yangu katika imani, ayuha almushahid alkiram, kuwaona familia wanagombana na kuteta na wewe ukawa unashabikia unafurahia. Bali ukiona watu wanateta katika familia yako, fanya silatur rahim, unganisha kizazi, mwite mjomba, mwite shangazi, jaribu kuwashikamanisha, jaribu kuwaweka kitu kimoja. Kisha sema Sheikh, wa ahsinu ilaiha, na mufanye wema. Kwa hivyo utakuta kwamba sisi Uislamu wetu unatuhimiza ya kwamba tujaribu sana kuwaweka watu wetu karibu, tusiwe ni watu wa kutengana. Na siku zote katika utengano ni kupatikaniwa udhaifu ndani yake. Familia nyingi, na natumaini ya kwamba nyote mwayatambua haya, familia nyingi zimekuwa madhaifu. Pengine walikuwa ni watu wenye pesa zao, lakini wakawa madhaifu baada ya kwamba wana muqataa, wamekuwa na tabia ya kukatana katana. Familia zimekuwa Ni mafukara baada ya kuwa walikuwa ni matajiri kwa sababu ya muqataa. Familia zimekuwa hata mtu au kaka hawezi kumsaidia kaka yake pindi anapomuona kwenye hali ya matatizo, kwa sababu wamekatana. Angalia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nitakayoyasoma, maneno ambayo ni muttafaqun alayh, ameyatoa al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Sahih al-Bukhari hadithi ya 5987 sawia na Sahih Muslim hadithi ya 2555. Hadithi imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimfikie yeye, inna Allaha khalaqa al-khalqa, hakika Allah tabaraka wa taala amewaumba viumbe. Hata idha faragha minhum, mpaka alipowamaliza kuwaumba, qamat arrahim, kilisimama kizazi. Faqalat, kizazi kikawa ni chenye kusema, hadha maqamu al-aidh min al-qati'a, haya ni manzila au ni masimamo ambayo kwamba al-aidh, najilinda na kujitetea, min al-qati'a, kutokamana na kukatwa. Yani kizazi cha simama mbele ya Allah tabaraka wa taala kikiomba msaada kulindwa, kisipatikaniwe muqataa, kisipatikaniwe kizazi hichi kikawa ni maqtua. Qala, akasema, hii ni hadithu al-Qudusi. Qala na'am, akasema ndiyo. Kisha akaulizwa au akaambiwa, ama tardhaina an asila man wasalak, anaambiwa na Allah, yani kuambiwa hichi kizazi, kwani huridhii an asila man wasalak, kumuunganisha yule atakaye kuunganisha wewe? Yani Allah anakiambia kizazi, wewe unaonaje, huridhii kwamba mimi Allah ni muunganishe mtu ambaye atakuunganisha wewe kizazi? Wa aqta'a man qata'aka, na nimkate mtu atakayekukata wewe kizazi. Qalat, kizazi kikasema, bala, kwa nini ya Allah isiwe hivyo? Yani kana kwamba kizazi kinasema naam, ndiyo. Qala fadhaki laki, Allah subhanahu wa ta'ala akakiambia kizazi, basi hilo ni kwako wewe, yani utalipata hilo unalolitaka. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yani kuambia masahaba, iqra'u in shi'tum, someni mukitaka, yani aya ambayo iko kwenye suratu Muhammad aya 22 hadi aya 23 inayosema, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, mahalu shahid wa tuqatti'u arhamakum, yani mkikate kizazi chenu. Ulaika alladhina la'anahumullah faasammahum wa a'ma absarahum, hao wenye kukata vizazi vyao hao ndio watu ambao Allah amewalaani. Faasammahum, Allah akawafanya ni viziwi maduko hawasikii, wa ama absarahum, na akawafopisha akawafanya macho yao hayaoni, yani hayaoni haki. Nafikiri aya hizi ama hadithi hizi ambazo tumezipitia zenye kuonesha umuhimu wa kukilinda kizazi, umuhimu wa kuilinda familia, silatur rahim, umuhimu wa kuunganisha, ni vizuri tujue rahim ni nini na inakusanya nani na nani. Tukisema tuunganishe kizazi tunakusudia nini? Sheikh anasema arrahim huwa kullu man tajma'uka bihim qaraba, ni watu wote wanaokukusanya wewe kwa ajili yao kuwa ni qaraba, yani ni relatives. Min jihati al-abi, katika upande wa baba, yani manake baba yako na ndugu zake, babu yako na ndugu zake, hawa wote ni arham. Kwa hivyo wewe unatakiwa kuwaunga. Usimpende baba yako ukawachukia ndugu zake, usimpende baba yako ukamchukia babu yako. Hawa wote katika upande jihatul abi, hawa wote ni katika familia yako, na unatakiwa uwe na wao kwa ukaribu.
Kuna watu wakifiwa na mababa zao, familia ya upande wa baba haitambuliki tena, hamjui ammi yake mkubwa, hamjui ammi yake mdogo, wala hawajui watoto wa ammi zake wakubwa na ammi zake wadogo. Vile vile katika upande wa baba kuna na mashangazi. Mashangazi ni wanawake ambao ni ndugu zake baba yako. Hawa wote ni katika arham, unatakiwa kufanya na wao sila, kuwaunganisha. Leo kuna watu baba zao wakishakufa hawajui mashangazi zao wako wapi, mashangazi wadogo wala mashangazi wakubwa, wala hawajui watoto wa mashangazi zao pia hawajui. Na hata wakitafutwa mara nyingine, pengine yeye Allah amemjalia kipato chake ni kikubwa, akishatafutwa na maami basi anakuwa ni mwenye kujitenga na kusema hawa hawana lengine wanalotaka isipokuwa pesa zangu. Usizingatie katika upande wa pesa, hata ikiwa lengo lao ni kufuata pesa, wewe lengo lako tafuta jinsi gani utafanya silatur rahim ya hizi familia ili uwe na upendo katikati yake na wewe upate ridhaa ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema au min jihati ummi, au katika upande wa mama. Katika upande wa mama ni mama na kaka zake, yani wale wajomba zako ambayo wewe unafaa kuwaita wajomba, ndugu zake mama yako wa kiume, wale pia ni katika arham. Mama zako wadogo, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mjomba yuko manzila ya mama. Watu hawa kawaida wa vichekesho wakatuambia mjomba pia ni mama, tofauti ni kwamba hana maziwa. Yani maana yake yuko kwenye daraja ya mama, tofauti ni kwamba yule ni mama ni mke na huyu ni mama lakini ni mume. Asema fakullu man tajma'uka bihim qaraba min hataini aljihatain fahum dhawil arham. Sheikh anasema wote ambao wanakusanyikana kama karaba relatives wako katika sehemu hizi mbili, upande wa baba na mama, fahum min dhawil arham, hawa wote wanaingia katika al-arham. Wahum yatafawatuna fi qurbihim lilmar'i, wanatofautiana katika ukaribu wao kwa yule mtu, lakini bihasbi qurbihim min ummihi wa abihi, kulingana na ukaribu wao kutoka kwa mama na baba, lakini bado wote watakuwa ni katika al-arham, yani familia. Na wewe unachotakiwa katika kuwaunganisha hawa watu, watakunu silatuhum bisalam. Jambo la kwanza unatakiwa uwe ni mtu wa kutoa salamu kwa watu wako, yani unawasalimia wale familia zako. Usiketi kwa kipindi kirefu isipokuwa umeenda kwa mashangazi kuwasalimia, umeenda kwa mama wadogo, umeenda kwa wajomba. Iwe ni ada yako na tabia yako, kila mara unakwenda kuwasalimia familia zako. Na alhamdulillah, nowadays kidogo kuna usahali wa kuwasalimia watu. Hata ikiwa ni mahali pa kupanda gari ni mbali, basi kuna nasimu siku hizi. Hakikisha unawasalimia mara kwa mara, mara umewatumia ujumbe za salamu, mara unawapigia simu. Hii ni moja katika sila. Na angalia ndugu yangu katika imani, siku zote salamu humfanya mtu akaitwa na tabia njema hata kama hana tabia nzuri. Chukua mfano huu, wewe pita mahali usisalimie watu, watu watakusifu kwamba huyu bwana ni tabia mbaya kweli. Hawajajua wewe uhakika wa mambo, una tabia mbaya ama una tabia nzuri. Lakini kwa kukosa kuwasalimia watu watakupatia jina la kwamba huyu bwana ana tabia mbaya, akipita asalimie watu, mjeuri sana huyu, ana kiburi huyu, ana kadha kadha kadha, maneno mengi. Lakini wewe kuwa na tabia ya kupita mahali ukiwasalimia watu, watu hufurahia hata kama hujawapa kitu chochote. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika mambo ambayo yanafanya watu wapendane, aliwaambia masahaba zake, awala adullukum ala shay'in, enyi masahaba zangu nisiwajulishe juu ya kitu ambacho idha fa'altumuhu, mutakapokifanya kitu hicho, tahababtum, mtapendana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia masahaba zake, masahaba anataka kujua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, afshu salam bainakum, peaneni salamu. Hizi salamu watu wakipeana ni sababu ya watu kupendana. Hata mama yako, baba yako, ukiwa ni mtu wa kumsalimia salimia, Yeye anakuwa na upendo ndani ya roho yake, akisema mwanangu bwana haniwachi. Shangazi vile vile, ukiwa ni mtu wa kumsalimia anakuambia mwana wa fulani bwana, mwana wa kakangu fulani. Baada ya kila kipindi fulani ananisalimia. Hana roho mbaya yule, roho yake safi kabisa, lakini hawajui uhakika wa mambo, kumbe wewe una roho mbaya kweli kweli, lakini ukawa umeiziba kupitia ile salamu. Kwa hivyo katika silatur rahim kwanza ni salamu, watawassul na kupata mawasiliano, wa ziara, kuwatembelea mara kwa mara, unawatembelea wajomba, wal ihsanu ilaihim, na kuwafanyia wema. Unaketi baada ya muda unasema mimi wacha leo niwatembelee wajomba zangu. Unaenda unawafanyia ihsan, unanunua chakula kidogo, unanunua viperemende vya watoto. Ukifika pale basi watoto wanafurahi, wanasikia raha, wanasema mjomba wetu kaja leo, wanasikia raha. Wal ihsanu ilaihim, unawafanyia wema. Wallahi ladhim, hii ni dawa kubwa sana ambazo Sheikh ametuwekea. Hebu tuchukue tufanye tarkiz ya kulifanya hili jambo. Familia yako pengine huelewani nayo, mjomba pengine huelewani naye, mshaketishwa kwenye vikao kadha wa kadha, bado hamuelewani. Chukua haya aliyoyasema Sheikh, anza kumsalimia kwanza. Ukimsalimia mara ya kwanza ataanza kusema huyu ana nini huyu, ana kitu yakitafuta huyu. Lakini wewe bakia kwenye msimamo wako, mpe salamu. Baada ya siku ya kwanza, keti siku mbili tatu, mpatie tena salamu. Mara umetoka ukaenda ukamtembelea, bwana vipi hali zenu, muendeleaje? Usifanye kitu chochote. Siku nyingine umechukua vitu vizuri vizuri, matunda nini, umempelekea. Ihsan, ukimfanyia mtu ihsan, mtu kidogo anarudisha ile roho yake nyuma. Mwisho wa kuisha anasema pengine ametubia, aliona, lakini ndio watu wanarudi nyuma sasa, wanakuwa na muwasalat. Wanahwi dhalika, na mifano ya hiyo, min wujuhi albirri, miongoni mwa kufanyiana wema, wasila, na kuunganisha. Kwa hivyo haya mambo ambayo Sheikh ametuonesha hapa na ametuelekeza ni mambo muhimu sana ambayo kwamba sisi kama Waislamu ili kuyafanya haya ni sababu ya kufanya ile silatur rahim, kuunganisha kizazi chetu. Ahiba fillah, kabla nieleze hadithi ambayo huko nyuma tayari tulikuwa tushaisoma na nilikuwa nataka kuifanyia tena sharh ili iwe kwa mapana, nataka tuzingatie sana katika kuunganisha familia. Wallahi ladhimu, kuna familia ambazo hazina dini ndani yake, sio Islamu nikimaanisha, lakini watu katika kujiunganisha kama familia wameweka mikakati. Mimi niliwahi kuona familia moja, wajomba na maami wa familia hiyo na mababu wameweka kama chama kwenye jamii yao. Wanataka kujua kila mtoto wa familia anasoma wapi, wale wakubwa wanaofanya kazi wanafanya kazi gani, wafanye biashara wanafanya biashara gani, kwa lengo la kuketi kama familia na kuanza kuimarisha kila mmoja katika familia ile. Na haya ndiyo yanayotakiwa, haya ndiyo yanayotakiwa. Ziko baadhi ya familia hapa Pwani, Kenya kwa ujumla, wako watu wanafanya hivyo, lakini zilikuwa zinatakiwa 90% ya familia za Kiislamu ziwe na mifumo hiyo. Kuna mambo mengi tungeyaepuka, watoto wetu wangelisoma vizuri, wangelisoma wakafika daraja za juu, tungelikuwa na watu wengi wenye nyanja tofauti, tungelikuwa familia zetu zimeimarika zaidi kwa sababu ya kuunganika. Yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Allah tabaraka wa taala uko pamoja na wale wenye kuketi pamoja, jamaa, wakaunganika wakawa kitu kimoja. Ikiwa mjomba itakuwa haelewani na dada yake, basi ujue hapo itakuwa familia haipati baraka wala haipati kheri yoyote wala hakuna natija yoyote ambayo wataipata katika maisha yao ya hapa duniani. Sheikh Allah muhifadhi anasema katika hadithi ambayo tuliisoma hapo nyuma, anasema Pale Mtume aliposema inna Allaha khalaqa al-khalqa hatta idha faragha minhum, hakika Allah aliumba viumbe mpaka alipovimaliza kuviumba vile viumbe, ay min khalqihim wa min jumlatihim arrahim, alipomaliza kuviumba vile viumbe na miongoni mwa hivyo viumbe ilikuwa ni arrahim, hichi kizazi. Kamat arrahim, kizazi kilisimama kikawa kinamwambia Allah tabaraka wa taala, inna qiyami hadha huwa qiyamu al-aidhu min al-qati'a, kusimama kwangu huku au misimamo yangu hii au masimamo yangu haya ni kwa lengo ay mustaidh bika ya Allah, najilinda kwako Allah, min alqati'a, kutokamana na kukatwa. Na hapa kwenye hadithi hii kuna vitu vya kuzingatiwa. Kizazi kikaulizwa, je, waridhia na Allah tabaraka wa taala, waridhia anayekukata na yeye tumkate, anayekuunganisha na yeye tumuunganishe? Kizazi chaulizwa kikasema bala, kwa nini Allah? Kwa hivyo, kwa maana yoyote anayekata kizazi, Allah tabaraka wa taala muumba mbingu na ardhi, na yeye humkata. Nataka tuzingatie haya maneno kidogo, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kizazi chaulizwa na Allah, je, waridhia? Atardhina, atardhaina, je, unaridhika yule ambaye anakukata ni mkate na yule anayekuunganisha ni muunganishe? Kizazi cha mjibu Allah tabaraka wa taala, bala, naam ya Allah, hilo ndilo litakalo niridhisha. Yani anayeunganisha kizazi aunganishwe na anayekata kizazi akatwe. Anayesema ni Allah tabaraka wa taala, kwa kumaanisha ya kwamba ikiwa mtu amekata kizazi atakatwa na Allah, na ikiwa mtu ameunganisha kizazi ataunganishwa na nani? Na Allah. Kuna hatari hivi, mtu aliyekatwa na Allah apata amani kwenye maisha yake? Yule ambaye atakatwa na Allah atapata amani kwenye maisha yake? Aljawabu la. Lakini yule ambaye atakuwa ni mwenye kuunganishwa na Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kupata amani, atakuwa ni mwenye kupata furaha, atakuwa ni mwenye kuishi maisha ya raha. Na miongoni mwa maisha ya furaha ni mtu kupata tumaninatul qalbi. Kwa hakika mwenye kukata kizazi hapati furaha kwenye moyo wake, maana kila akikutana na wale wajomba zake aliowakata, mzazi wake aliyomkata, ndugu yake aliyemkata, bibi yake, babu yake, akiwaona hugutuka, ile amani ya roho inapotea kabisa. Kwa hivyo akikatwa na Allah hukatwa kwenye furaha zote, akatolewa. Akiunganishwa mtu kwa Allah baada ya kuunganisha kizazi, furaha zote humgubika mtu kama yule. Kwa hivyo ili tupate furaha ya kweli na amani, lazima kizazi kiunganishwe, lazima kizazi kiunganishwe. Imekuja hadithi amepokea Mama Aisha Ummul Mu'minina radhiyallahu ta'ala anha, qalat, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrahimu muallaqatun bil arsh taqul, kizazi kimeambatanishwa kwenye arshi ya Allah. Arshi ni kitu kikubwa ya jamaa. Ayuha almushahidun alkiram, tunapozungumzia arsh tunazungumzia kitu kikubwa, manake arshi ni kiti cha enzi cha Allah tabaraka wa taala, na Allah anastawi kwenye ile arshi yake, arrahmanu ala alarshi istawa. Sasa arrahim muallaqatun bil arsh, imeambatanishwa au imeambatwa kwenye arshi ya Allah. Taqul, kisha hichi kizazi kinasema maneno haya, man wasalani, mwenye kuniunganisha mimi, wasalahu Allah, Allah naye amuunganishe. Man wasalani, mwenye kuniunganisha mimi, wasalahu Allah, Allah amuunganishe. Waman qata'ani, na mwenye kunikata mimi, qata'ahu Allah, na Allah naye amkate. Rawahu Muslim, akhrajahu al-Imamu Muslim, ambayo ni hadithi ya 2555.
Hadithun sahih. Asema Sheikh, wa hadha yahtamilu an yakuna khabaran, hadithi hii inazingatiwa kwa kuwa ni habari, au an yakuna dua, au kuwa ni dua, yote inakubalika. Fa imma anna arrahima tukhbiru bihadha, imma kwa maana ya kwanza ile rahim inaelezea habari hizi kwamba rahim imeambatanishwa kwenye arshi ya Allah, na huwa inasema ya kwamba mwenye kuniunganisha amuunganishe Allah, mwenye kunikata amkate Allah, kwa maana ya habari. Na pili inakuja kwa maana ya dua, annaha tad'u Allah azza wa jalla, kwamba hichi kizazi kinamuomba Allah tabaraka wa taala. Wa ala kulli fahuwa yadullu ala idham sha'ni rahim wa silatiha. Kwa yote yote, imma ni khabaria au ni dua, yote inaonyesha kwamba hichi kizazi kinaonyesha kwamba ukubwa na utukufu wa kizazi na kuunganisha hiki kizazi. Wa annaha tahta al-arshi tadu bihadha dua, na kizazi kiko chini ya arshi kinaomba dua hii. Tanabah, zinduka ndugu yangu katika imani, kizazi kinaomba anayeunganisha aunganishwe, anayekata akatwe. Ikaja hadithi nyingine, ana Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdurrahman ibn Auf radhi za Allah zimfikie, asema qala, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, qala Allah, amesema Allah tabaraka wa taala, yani ni hadithul qudusi, ana arrahman, mimi ni arrahman. Allah ni arrahman. Arrahman min sifatihi wa min asmaihi. Arrahman ni katika sifa zake, Arrahman ni katika majina yake Allah tabaraka wa taala. Wa hiya arrahimu, kisha akasema Allah, nayo hiyo rahim, yani kizazi, shaqaqtu laha, nimekitohoa, shaqaqtu, nimekitohoa, laha isman, jina, min ismi, kutokana na jina langu. Yani ukiangalia neno arrahim ni neno linatokana na neno arrahman. Arrahman ni jina la Mola, ni jina la Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Kwenye jina Arrahmani Allah tabaraka wa taala akatohoa neno arrahim, ambao arrahim inakuja kwa maana ya kizazi. Kisha akasema man wasalaha, mwenye kuunganisha kizazi, wasaltuhu, nami nitamuunganisha. Waman qata'aha, na mwenye kukata kizazi, qata'tuhu au batattuhu kwa riwaya nyingine, wabatattuhu bimaana qata'tuhu, nitamkatakata yule ambaye atakuwa ni mwenye kukata kizazi, na yeye atakuwa ni mwenye kukatwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, mlango huu wa silatu rahim ikiwa ni subtopic ambayo iko kwenye topic kuu tabia njema, hili swala la silatu rahim ni jambo kubwa na tukufu, ni jambo ambalo kila mmoja katika Waislamu atakiwa aliende mbio, ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa kulipigia upato, ni jambo ambalo kila Muislamu atakiwa alitangaze na kulipigania, kwa sababu katika silatu rahim ndiyo kunapatikaniwa furaha ya familia, na katika muqata'atu rahim, katika kukata kizazi, ndiyo kunapatikaniwa hasara na maafa katika familia. Ndugu yangu katika imani, kuna familia nyingi leo hawazungumzi, kuna familia nyingi leo zimekosa usaidizi kama sura ilivyo nilivyotangulia kusema, na ni kwa sababu ya kukatana, ni sababu ya kukatana. Hivyo basi sisi kama Waislamu ndio tunatakiwa tuwe watu wa kwanza na watu wa mbele katika kuunganisha. Tuwaunganishe wajomba zetu, tuwaunganishe mabibi zetu na familia zetu, tuwaunganishe mababu zetu, tuunganishe mashangazi, tuunganishe watu wote ambao ni katika arham, katika vizazi vyetu, wala tusiwe ni wenye kukatana. Kwenye kukatana ni hasara kubwa, na kwenye kuunganishana ni katika faida kubwa. Ndugu zangu katika imani, kwa jalsa ya leo natumaini ya kwamba Tumepata faida biqadri alhaja, wallahu almuinu ala hadha. Nitasimamia hapa, tutaonana tena katika kipindi kijacho. Aqulu qawli hadha fastaghfiru innahu alghafurur rahim wa huwa albarru karim. Qulu jamia astaghfirullah wa ila alliqa walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni An-Nisaa TV.